Nyakati za hatari. Kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura ile ya 13 na mstari wa 16 anasema nyakati za mwisho ndipo ambapo ile namba 666 itakapofanya kazi. Mtafuteni Mungu kwa bidii ili siku ile ya unyakuo uwe miongoni mwa watu watakao nyakuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Kitambo kidogo tunasubiri parapanda ya Bwana itakapolia juu mbinguni, Yesu akishuka toka mawinguni kuchukua wateule waliofua mavazi yao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pambazuko la heri tunasubiri mfalme aja, waliofua mavazi yao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pambazuko la heri tunasubiri mfalme aja. Umejiandaaje Yesu akija? Maisha yako yanahubiri kwa watu, muwe ni nuru kwa wote wamwone Yesu. Umejiandaaje Yesu akija? Maisha yako yanahubiri kwa watu, muwe ni nuru kwa wote wamwone Yesu. Tuchukue hatua, hatua, tukazunguke kwenye kiti kile cha enzi. Tuchukue hatua, Yesu yuaja, tuchukue hatua, twende kwa Yesu Mwokozi, tukafurahi kwenye kiti kile cha Baba. Tuchukue hatua, hatua, tuchukue hatua, tukazunguke kwenye kiti kile cha enzi. Tuchukue hatua, Yesu yuaja, tuchukue hatua, twende kwa Yesu Mwokozi, tukafurahi kwenye kiti kile cha Baba. Mavuno ni mengi shambani mwa Bwana, wavunaji wachache. Tuungane wote kwa pamoja, wito mkuu tukaitende kazi, watu waokolewe. Enendeni kwa mataifa, mkalihubiri neno, waambieni waachane na uovu, mfalme aja. Enendeni kwa mataifa, mkalihubiri neno, waambieni waachane na uovu, mfalme aja. Umejiandaaje Yesu akija? Maisha yako yanahubiri kwa watu, muwe ni nuru kwa wote wamwone Yesu. Umejiandaaje Yesu akija? Maisha yako yanahubiri kwa watu, muwe ni nuru.